Mtu yoyote mkongomani ajiretrouve iko mu unité spéciale.
Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mbavu TV Online, na karibu tena kupitia Mbavu TV Online, na ukiwa ni muda mzuri wa kusikiliza taarifa za habari kutoka hapa Mbavu TV. Naam, nikikuletea taarifa kamili kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na tukianzia Uvira ambako General Ngoma Nzito ametoa hotuba yake ya kusisitiza na kuonyesha hali ya kiusalama katika mji wa Uvira, huku akinukuliwa akieleza kwa kina zaidi kuhusiana na umoja wa vikundi vya wazalendo na kuwahasa wanajamii na vijana kiujumla kujitokeza kwa wingi ili kupambana kwa pamoja.
Endelea kuambia wakongomani wote kwa ujumla, hii unité spéciale haina ubaguzi, ni unité ya kupambanisha adui wa nchi yetu. Kila mtu yoyote mkongomani ajiretrouve iko mu unité spéciale. Neno la pili, nimemshukuru president wetu Fatshi Béton, vraiment nimemshukuru zaidi kwa maana wakati tulitoka Makobola, kwa vita ambayo iliyopita wametupatia prime d'encouragement sisi wazalendo, vraiment tumeshukuru zaidi kwa hilo neno. Neno la pili, nataka kueleza wakongomani wote wawe chonjo, kwa maana vijana wa kizalendo wote wamesimama imara na wako imara kwa ajili ya kupambana juu ya nchi yetu, na tutapambana zaidi juu ya nchi yetu. Neno la pili, nataka kuambia wengine wa Commanda Force wote wanaokuwa ndani ya nchi hii ya Kongo wasimame imara, tupiganishe adui wa nchi yetu. Wamoja wanaleta mapanike eti kuna gari 30, kuna gari 40, kuna gari nini na nini, adui wanakuja wengi. Hakuna adui mwingi kushinda watoto wa nchi. Wakati mtoto wa nchi amesimama kupigania nchi yake, hawezi ogopa, hawezi kuwa na hofu, maana kila mahali pote unapajua. Na hao wanaodanganya watu eti adui anakuja mwingi, anaingia Uvira, anafanya nini, zile maojo wanazozitoa vijana wenye kuwa Uvira, tutatia wa birode wakuwa wanasikia masauti. Uvira nataka kamatwa. Hapa Uvira kunafanya hivi. Unakuta masauti zenye kuwa pale Uvira ndio zenye ziko na naleta oga muwarahia. Neno la kwanza ni kusema tunataka ingia mu mahoteli. Tufuye mu mahoteli, tupate kila mgeni yoyote anayekuwa ndani ya hotel ajiretrouve ni mkongomani, inafaa kufungwa. Ba chef de village inafaa wafanye contrôle, bakuwa wanajua banani bageni benye kuwa ndani ya mwingine, na tukishabajua tutajua gisi mwingine wetu wala nchi yetu itakaziwa, itakuwa na amani. Kwa hiyo tunashukuru zaidi kwa hiyo wakati mumekuja kuja kututazama, vraiment tumeshukuru zaidi, na watu wawe imara na watu watulie. Sisi huku mbele tuko tumefunga zaidi na tunangoja adui kwa ajili ya kupambana.
Ndio mheshimiwa, leo tuko Runingu ambapo kulikuwa mapambano ambapo yasemekana kuwa adui alikuwa Kasambura na Biriba mmemuondoa na kwa sasa anapatikana Kabunambo. Tungetaka tujue kiuhaswa ilikuwa namna gani, mbinu gani mlitumikisha kumuondoa adui pale? Je, angali pale ambapo alikuwa au mmemuondoa?
Tunakushukuru. Adui kabisa alikuwa Biriba, adui alikuwa kidhibiti Biriba, tulikuwa Kasambura, lakini wakati adui alikuja tudeloger, tulimupiga na tukasikia nguvu zake, tukamuondoa nafasi panapoitwa Biriba. Baada ya kumuondoa Biriba, ndo wakati tulipata matetezi kusema eti adui ameongea, gouvernement yetu imesema cessez-le-feu nini na nini, lakini hilo cessez-le-feu sisi wazalendo hatujui cessez-le-feu. Adui tutamshambulia mahali popote amekimbilia.
Ndio, tukiangalia kwenye milima adui iko kama vile kwenye kilometre ya 3 au 5, na nyinyi mko hapa Runingu, Biriba na Kasambura. Je, hamuoni kama muda wote anaweza kawavamia?
Kwa hiyo tumeona adui gisa amejipanga, nasi ndio gisa tumejipanga. Shabaha ya kumwachilia pale, ile siku tungemuondoa zaidi na usiku kaingia, lakini kwa sasa tukaji renforcer tena kumfuatilia, wakatupatia kwanza limite, lakini huyu mwenye kwa kuvilima tumemuona zaidi na tumempangia.
Kwa hiyo nini sasa wakongomani wategemee kwenu?
Wategemee amani itarejea kuwa nzuri sana.
Kwa hiyo tunashukuru kwa ajili ya kuuliza neno hilo. Kwa siku zilizopita kuna karatasi ambayo tuliyoiona ya kusema kama mimi Delphin niko naomba mchango kama vile effort de guerre. Sisi kama tulitoka mterritoire ya Fizi tukuje renforcer huku, hatukukuja juu ya effort de guerre. Sisi tunakuja pambana na tuko tunapigania nchi yetu. Zile maaudio zenye biko natoa huko Uvira wala biko natoa kwenye mtandao, sisi hayo mambo hatuyajui, na hakuna mzalendo yoyote atakayetoka kwenye ligne de front aseme anajielekeza kwenye maandamano Uvira. Hakuna maandamano yenye tutaweza fanya Uvira juu ya effort de guerre. Tukikosa unité, tunajua tutaweza ambia hata wazazi wetu watusaidie maunité. Tukikosa chakula, tutaambia wazazi wetu watusaidie chakula. Ile mambo ya effort de guerre, sisi hatukukuja mterritoire ya Uvira wala hatuko juu ya Kongo yetu juu ya kuomba effort de guerre, hapana. Tutaweza omba unité, lakini hatuwezi omba effort de guerre.
Ni hayo yaliyojiri huko Uvira baada ya General Ngoma Nzito kuhutubia hotuba yake iliyojawa na msimamo na uzalendo juu ya nchi yake. Na haya yamepita hapo kupitia Mbavu TV Online, na nakusiweze kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu kila siku pale tunapoachia update zetu za kila siku. Asante.